Hujambo mtazamaji na karibu kwenye NTV Sasa, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 30 mwezi Machi. Karibu sana kwenye NTV Sasa, na kama ilivyo ada ni siku ambayo tunaangazia masuala ya afya, na pia katika NTV Sasa hii leo sisi huangazia mambo ambayo yanatukia humu nchini na kote ulimwenguni. Moja kwa moja mtazamaji, nitakuwa na wanahabari katika maeneo tofauti tofauti. Kuna mwenzangu Nayoma Sampao ambaye atakuwa anafuatilia taarifa kuhusiana na Moses Kuria ambaye amefika mbele ya IEBC kujibu maswali kuhusu matamshi yake ya wizi wa kura. Mtazamaji, pia nitakuwa na mwenzangu Kevin Mutai kule Mombasa ambaye anafuatilia kongamano la wataalamu wa upasuaji ambapo Waziri Magoha amehudhuria kongamano hilo kule Mombasa. Tutakuwa tunaungana naye baadaye tu mtazamaji. Lakini kumbuka pia mtazamaji, kuna mengi ambayo yanajiri humu nchini, tukiangazia tu mambo ambayo yaliyomo kwa sasa, mbali na yale ambayo tumezingatia hii leo mtazamaji. Tukiangazia sasa moja kwa moja suala hilo la Moses Kuria mbele ya IEBC, anahojiwa kuhusiana na matamshi yake ambayo alikuwa amezungumzia wizi wa kura. Na pia mtazamaji, mwenzangu Nayoma Sampao kama tulivyokueleza atakuwa anafuatilia suala hilo. Mutambai aongoza kikao cha Afripol. Kumbuka kwamba ni kikao cha 10 ambacho kinaendelea, na mkutano huo unaangazia ushirika kati ya utendakazi wa polisi kote ulimwenguni. Mbali na hayo mtazamaji, kuna Amnesty ambayo inatoa ripoti ya mwaka. Kumbuka inaangazia mataifa 154 kote ulimwenguni na inaangazia pia haki ya binadamu na ukiukaji wa haki hizo. Pia kuna kamati ya seneti ya ugatuzi. Kumbuka kwamba inaangazia suala la kufurushwa kwa wakazi katika mitaa ya Pumwani na Eastleigh humu Nairobi. Pia mtazamaji, kuna kongamano kule na Mombasa la wataalamu wa upasuaji. Waziri Magoha kama nilivyokueleza awali amekuwa akihudhuria kongamano hilo, na Kevin Mutai atakuwa anaangazia suala hilo kamilifu. Tukianza moja kwa moja na Yoma Sampayo, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria anahojiwa na kamati ya nidhamu. Kumbuka kwamba anahojiwa kuhusiana na matamshi ambayo alitamka kuhusiana na uwizi wa kura. Tutakutana naye baadaye tu, tunaelezwa kwamba kwa sasa tumempoteza, lakini kwa hivyo naelezwa kwamba amerejea. Tutaungana naye Nayoma Sampao tusikize tu, naelezwa kwamba ni kusikia. Kwa hivyo Nayoma Sampao atakuwa anafuatilia taarifa hiyo. Na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria anahojiwa na kamati ya nidhamu ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuhusu matamshi yake ya kufahamu mbinu za wizi wa kura katika uchaguzi mkuu uliopita. Na mtazamaji, kumbuka kwamba mwenzangu Nayoma Sampao anafuatilia na atatujuza tu zaidi. Tunaeleza kwamba ni kikao ambacho kinaendelea. Naam, shirika lisilo la serikali la Amnesty International linatoa ripoti ya mwaka kuhusu haki za kibinadamu na ukiukaji wake chini ya nguvu ya vyombo vya dola. Mwanahabari wetu Leila Mohamed anahudhuria, hebu tumpate atupe mengi. Naam, Leila Mohamed.
Our first initial mapping has indicated 24 counties that the Commission will play a keen focus on. We have trained and deployed over 100 monitors who are already on the ground as we are speaking now, so that we can be able to collect the evidence, to monitor the processes, the political rallies, so that first the Commission can be able to play a preventative role. We want to prevent the violations. We do not want an increase, Japheth, of human rights violations. So as a commission, we are on the ground, taking this data, having dialogues with various government agencies, various duty bearers, and I'm happy to mention we are entering into a partnership, for instance, with IPOA and with the National Police Service So that we can be able to talk about the conversation about excessive use of force and firearms, during the context of exercising your right to protest, your right to picket, your right to demonstrate, which we know happens in the context of calling for electoral reforms. We are looking at having a conversation around public order management and coming up with regulations, coming up with guidelines. And we are hoping that we shall be able to train our police officers. We are having dialogue with them so that they can be able to respect human rights as they carry out their very important role of security during the election. So Japheth, what I can say that the Commission is ready. When you look at all these monitoring exercises that we've carried out as a commission over the past, there's something that stands out, and that is lack of accountability. And I'm happy my fellow panelist has talked about lack of accountability for human rights violations. Human rights violations are not being given the prominence that they deserve. When you look at the issue of sexual violence during election, it is conspicuously missing in the national dialogues around electoral reforms that we are having in the country. So these are some of the things that the Commission is keen to work with like-minded partners, both state and non-state actors, so that we can be able to secure accountability. We can be able to have meaningful investigations, prosecutions, so that we have convictions for these human rights violations that are perpetuated in the context of election. And we say that if we can have these perpetrators being convicted in our courts, then it will be a powerful deterrence that the country will not have tolerance for human rights violations during the election. Then lastly, and this is another red flag that we have as a commission, is the issue of impunity. We have all seen how
Na mtazamaji, ni kikao ambacho kinaendelea na mwenzangu Leila Mohamed atakuwa anafuatilia tu kwa kina, atatujuza katika taarifa zetu za siku. Mtazamaji, iwapo unaungana nasi unatazama NTV Sasa, na hii leo tunaangazia upasuaji wa mapambo. Kumbuka kwamba kuna wengi wanafanya upasuaji wa sehemu tofauti tofauti katika mwili ili kurekebisha au kuboresha zaidi, au kutokana tuna masuala ya kiafya ambayo yanawapelekea wengi kufanya upasuaji kama huo. Mtazamaji, tumekuuliza swali, je, ni kipi huwasukuma watu kufanya upasuaji wa mapambo ili kujigeuza walivyoumbwa? Je, ni kipi huwasukuma watu kufanya upasuaji wa mapambo ili kujigeuza walivyoumbwa? Wasiliana nasi @Nuru_Abdulaziz @NTV Kenya, hashtag NTV Sasa, na tutaangazia maoni yako mtazamaji. Kama ilivyo ada, hapa katika studio nina wageni ambao watanisaidia kuchambua swala hili. Karibu na mimi kabisa ni Daktari Mato Christopher ambaye ni mtaalamu wa upasuaji mapambo, na nina Lona Mweu alifanyiwa upasuaji. Atatueleza ni upasuaji upi alifanyiwa. Moja kwa moja tukianza na daktari, upasuaji huu wa mapambo ni aina upi wa upasuaji?
Kwanza asante sana kwa hii nafasi kunialika hapa ili nikuje nipate kuwajulisha mengi kuhusu upasuaji wa mapambo. Katika ile kazi nafanya ya upasuaji, mapambo ni kadhi ya ile kazi nafanya. Kuna ingine ya urekebishaji. But ukiangalia tofauti ya urekebishaji na mapambo ni tofauti ni kidogo sana. Okay. Sasa kulingana na hii kazi ya mapambo vile naelewa na urekebishaji, watu wengi wanahitaji sana. Okay. Especially baada ya unajua ukizaliwa mwili iko mzuri, but vile unaendelea kuishi kuna zile mabadiliko zinakuja kwa mwili. So baadaye inahitaji kurekebisha ili ionekane vizuri. Sasa kuna ingine unapata baada ya kurekebisha inakaa ni kama sasa mapambo imekuja. Yes.
Aha, naam, shukran sana. Naam, Lona, umefanya upasuaji, labda utueleze ni upasuaji aina gani, nini ilikupa msukumo?
Yes. Aha. Kwanza nilifanya upasuaji wa matiti na kwamba kwanza nitaomba watazamaji waniwie radhi manake Kiswahili sijakizungumza.
Tutajaribu lakini kwa sababu ni Kiswahili, sio?
Natumai tutaelewana lakini sasa nilifanya upasuaji wa matiti ambayo nilikuwa nataka kupunguza, yalikuwa mazito, nilitolewa kilo 2, zaidi ya kilo 2, na sasa najisikia niko mwepesi, nina raha, najipenda nilivyo. Kwa hivyo sikufanya kwa sababu nilikuwa na ugonjwa wote ule, nilifanya kwa sababu nilikuwa sijaridhika, nilikuwa sijipendi. Hiyo sehemu tu, si ati nilikuwa sijipendi kivengine, pale tu ndo nilikuwa naona sina raha, na nikasema siku nitaweza kuweza kulipia, nitafanya na nitarekebisha, manake sina raha na sitaki.
Ilikuchukua muda gani kufanya uamuzi huo?
Tuseme ni jambo nimelifikiria miaka kama 15 hivi. Kuanzia kitambo. Mimi ni wale watoto umebalehe, umefika miaka 9 tayari boom.
Ushaanza kujifikiria.
Unaangalia wenzako mko miaka kama 12 vile, lakini wewe unashangaa mbona mimi niko huku na wengine.
Unashangaa.
Sasa ni jambo nimejifikiria kwa muda mrefu sana, lakini ikawa kuna mambo ambayo yananitatiza, kama sijapata daktari ambaye anaweza kunielezea kwa kina na urefu na kwa subra, ndio nikaelewa ni nini haswa nataka kufanya. Maanake kuna mambo yaweza kurukia ukafanya yakakuadhiri vile ambavyo ulikuwa hujatarajia. Kwa hivyo ni vizuri kuingia katika jambo lile kama uko unajua uko tayari, ushaelewa, ukajua madhara ni yapi, uzuri utakuwa upi, na ukafanya uamuzi wako.
Uko tayari.
Sasa nilifika hapo na nilivyompata Daktari Matwa niliamua pale pale tulivyo.
Kabla umpate daktari, ufanye uamuzi wako mwenyewe, labda ulizungumza na wale karibu, familia, jamii, marafiki, kuna wale walikupa ushauri?
Yeah. Naweza kusema kweli marafiki zangu, familia yangu wote wamejua kutoka nikiwa mtoto, ni jambo nilisema repeatedly nataka kufanya, nataka kufanya. Sasa nikawa polepole nafanya what is it called? Research.
Utafiti.
Utafiti. Nimeenda mahali kama nafikiri kunne, nikazungumza na wale madaktari, nikasikiza mambo nilikuwa nataka kujua, lakini nikawa sijaridhia, roho yangu haijaridhika. Sasa nilikuwa tu polepole naendelea kutafuta mahali ambapo naweza kusikia yani nimefika, hapa ndo nataka kufanya. Sasa nilivyompata daktari, niliweza kumuuliza maswali mengi sana. 4 hours, masaa 4 ya maswali ambayo mengine nimeona kwa movie, nimetaka kujua, nimesikia watu wakisema, ndio nijue yale ya ukweli, yale ya watu wanaosema tu. Na alikuwa na subra sana, nashukuru. Aliweza kujibu bila kunipatia. Wajua watu wengine wanakuuliza, mbona unauliza maswali mengi na mimi ndio daktari, usiniulize. Lakini yeye,
Labda mimi ningependa kujua ni maswali yapi, kwa sababu kuna mtu pia ameketi labda ameona movie hivyo vile unavyosema, hajapata daktari wa kumuuliza.
yes. Nilikuwa nauliza maswali kama nilikuwa namuonyesha mpaka video, namuuliza mbona huyu basi alifanya upasuaji hivi kawa kuliendaje?
Ikamharibikia.
Ananijibu, ananiambia huyu nikimwangalia hivi na hivi ilitokea. Namuuliza na je, nikifanya hivi unajuaje zile kilo utatoa? Unajua mambo mengine ni ya kindani, that's the expertise, lakini nilikuwa nataka kujua, maanake nilikuwa sitaki nifike mahali atoe kilo 1 huku kilo 5 huku alafu tena sijaridhika.
Ehe, uwe tena haujaridhika.
Sasa nilikuwa naweza kumuuliza maswali kama hayo, na je, unajuaje hivi ndio unaweza kutoa? Je, nitaweza kunyonyesha after this operation, itaweza ama itakuwaje? Sasa nilimuuliza maswali mengi sana.
Namshikilia hapo tu kabla tuendelee ndo tujue upasuaji wako uliendaje labda. Na mnaelezwa kwamba Kevin Mutai yupo tayari kule Mombasa. Kumbuka kwamba kulikuwa na kongamano la wataalamu wa upasuaji. Pia ni swala ambalo watakuwa wanaguzia. Kumbuka ni swala ambalo linaambatana na upasuaji wa mapambo ambao kwa sasa tunazungumzia. Na Kevin Mutai.
Naam, shukran sana mwenzangu Nur Abdulaziz. Mtazamaji, kwa hakika ni kongamano ambalo limeanza hapo jana na litachukua muda wa siku 4 ili kuweza kukamilika, kwamba kuna zaidi ya wataalamu wa upasuaji zaidi ama takriban 100 wameweza kufika hapa Mombasa ili kuweza kusemezana kuhusu swala zima la upasuaji. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameweza kuzindua rasmi kongamano hili na ameondoka tu muda mchache uliopita kuelekea eneo la Changamwe ili kuweza kukagua ujenzi wa shule za CBC katika eneo hilo. Kumbuka kwamba Magoha amekuwa akisisitizia kukamilika kwa shule hizo ili kuweza kufanikisha mtaala wa CBC ambao serikali imekuwa ikipigania ili kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu. Na hapa Magoha pia ameweza kuguzia mjadala wa leo, Nur Abdulaziz. Lakini kwa hakika kabla sijaweza kumpisha Magoha, niko hapa na mgeni wangu ambaye ni mtaalamu pia na ni daktari ambaye pia yuko hapa kujumuika na wenzake hapa Mombasa. Kabisa daktari, tu pengine kujitambulisha kwa jina lako. Tuko na mada leo ambayo inaendelea kule studioni kuhusu upasuaji wa mapambo. Kwanza kabisa anza kwa majina, waitwa nani?
Asante sana Na karibu kwa kwetu sisi.
Waitwa nani kwa majina, daktari?
Kwa majina naitwa Dr. Benjamin Wabwire.
Wabwire, mada leo pale studioni ni kuhusu upasuaji wa mapambo. Unavyofahamu Wakenya hupendezwa ama huvutiwa na mapambo aina gani?
Wakenya wengi ambao wanakuja kwetu kwa upasuaji wa mapambo haswa sana ni wanawake. Na wengi wanataka upasuaji wa mapambo ya matiti. Kisha kuna wale wa tumbo, kupunguza tumbo na saa zingine mikono na pia mapaja. Na kunao pia wale wanataka kuongezea pengine makalio. So wengi kwa wengi watakuwa kwa hizo sehemu.
Na pengine gharama ya upasuaji
Gharama ya upasuaji inalingana na upasuaji wenyewe. Ukilinganisha upasuaji kwa mfano wa mapambo ya matiti, kunao ule ambao wanataka kuongezea, ambapo utakuta wanahitaji kununua chombo fulani cha kuweka pale. Vyombo zenyewe utakuta mbili pengine ni karibu shilingi 100,000 ama 120,000. Kwa hivyo ukikuja kuongezea gharama za hospitali na za madaktari, unakuta pesa imeenda juu.
kama pesa ngapi?
Ni vigumu kusema kwa sababu hospitali moja hadi ingine na daktari moja hadi mwingine, hizo zinaweza kubadilika hapa na pale. Lakini kwa jumla utakuta inaanzia pengine 300,000, wengine wataenda mpaka milioni 1 kulingana na pale umeenda.
Na je, pengine kuweza kukatokea madhara ya kiafya?
Hakuna upasuaji ulimwengu huu ambao una tahadhari, na ndio maana ukienda upasuaji wowote kuna ile kikaratasi unapewa, unaelezewa hatari za ile upasuaji na unaelezewa ni nini unafaidika, alafu unaamua kama unataka kuendelea nayo ama uendelee nayo. Kwa hivyo upasuaji wowote ule unafanyiwa lazima ukuwe na madhara na lazima daktari akuelezee.
Na mtazamaji, tuliweza pia kumuuliza waziri wa elimu Profesa George Magoha kutokana na suala hili, na hii hapa kauli yake.
First of all, mimi ni sura mbaya, lakini hiyo sura yangu mbaya mimi napenda zaidi. Do you get the point? Now there is a plastic surgery that is good for the surgeon, and I'm sure I have plastic surgeons here who will tell you that there are aspects of plastic surgery that are therapeutic, especially when you are obese and so on. But there are also plastic cosmetic surgery, ya urembo. That one now is becoming more with the millennials, who want to, you see, if you look at, now that he's dead, I can talk about Michael Jackson. He was more beautiful before he did all that plastic surgery. So with my big nose, I think I'm very, very, hata kama ni sura mbaya, I love my body. So the plastic surgery that we should be talking about, and I hope there's a plastic surgeon here, is the one that is beneficial to the patient. For example, if you have got a lot of burns on your body and on the face, we can get skin from other parts of your body and make you look better so that you can be palatable. I don't know if there's a plastic surgeon here.
We do, and there are some, these flaps and things.
And in terms of affordability, waziri?
Affordability, I have spoken about affordability, and I'm not siding with my colleagues. I am saying, for example, that as far as affordability is concerned, it is something that the surgeons are going to talk about as far as affordability is concerned, because we should ask ourselves, why is it cheaper for an operation which can be done by many, many Kenyan surgeons to be done in India at half the price? Do you get the point? So it is a discussion that we are having, and I think together with my colleagues, we are going to address it, because our surgeons also have to eat, and we have to spread the... In terms of being a policy, there's now a medical council which is guiding.
Na mtazamaji, ndio kauli yake waziri wa elimu Profesa George Magoha. Tutasalia katika kongamano hili na tutakupasha ni yepi ambayo yameweza kutokea katika taarifa zetu za hapo baadaye, lakini kwa sasa ni hayo tu kutoka mji wa Mombasa.
Naam, shukran sana Kevin Mutai, na tumewasikiza madaktari hao na tumepata moja mbili katika masuala ambayo wameangazia. Naam, tukirejea hapa katika studio, daktari, umemsikiza Mu alivyosema. Amesema lazima angekuuliza maswali kadhaa ama aulize daktari maswali kadhaa. Yaani kuna ule ushauri ambao pia angetaka. Kwanza ni muhimu sana kwa mtu ambaye anataka upasuaji wa mapambo.
Ni muhimu kabisa kwa sababu huyu mwenye anakuja anataka upasuaji, kuna lile jambo limemleta. So kama wewe daktari unafaa kuketi chini naye umsikize. Actually unampatia muda aongee, hata umuulize maswali. So vile nilikutana naye, tuliongea, aliniambia kila kitu, kama anapenda kuongea sana huyu. So nikampatia muda akaongea, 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 na mimi nikamsikiza. So saa ile huyu mwenye anahitaji hizi huduma anaongea, we kama daktari unafaa kusikiza kwa makini, kwa sababu kuna vitu unafaa to pick.
Aha.
Ya kwanza ni sababu gani imemleta.
Aha.
Okay? Kwa sababu kuna wale wako na ile tunaita kwa kimombo body dysmorphic disorder.
Aha.
Yaani pande yake ya mwili si ati kuna tatizo sana, but labda kuna mtu amemwambia sipendi vile mapua yako inakaa. Lakini yeye mwenyewe hana shida na hiyo mapua.
Kweli.
Unaona?
Kama Magoha amesema na shida na sura.
Yeah. Sasa kwa sababu kuna wengine anamsukuma, atakuja kuambia daktari, mimi nimeambiwa mapua yangu si mzuri, ama masikio yangu iko na shida, ama tumbo yangu iko na shida.
Ehe.
Unaona? Lakini ukimuuliza yeye mwenyewe anasema mimi sioni shida. Sasa huyu ni yule mgonjwa, kama wewe daktari hutataka kumpeleka kwa upasuaji, kwa sababu hata ukifanyia upasuaji hata upate ile results mzuri, hatatambua until yule mwenye alimwambia kuwa tunaona kuna shida hapa atambue.
Aha. Hatatambua.
Hii tumeona maybe kwa ndoa, unapata maybe bwana kuna tatizo na bibi yake, alafu anaanza kumwambia sioni kama kuna pande yako ya mwili sioni vizuri.
Aha.
Sasa atakuja uirekebishe in the hopes that bwanake akiona atampenda tena, lakini unaona ashaamua amtaki.
Aha.
So hata ukirekebisha namna gani?
Aha.
So hiyo ndio ya kwanza, ni nini imemleta.
Kweli.
But kama ni ile yeye mwenyewe ameona vile Lorna amesema, yeye aliona yeye mwenyewe kuna tatizo, na hilo tatizo alikuwa anataka litatuliwe.
Aha.
Hiyo ndio namba moja. Huyu ni mgonjwa ambaye unaweza patia hiyo huduma. Ya pili ni sasa unasikiza vitu zingine zaidi ya hiyo yenye imemleta. Tuseme kama kuna magonjwa zingine, okay, kuna ingine maybe ako na ugonjwa wa kifafa, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure.
Aha.
Hizo vitu pia unafaa kusikiza hapo. Kama amewahi fanyiwa upasuaji before na nini ilitendeka, kama kuna allergies, kuna vitu mingi unachukua kutoka hapo. Ile support system yake pia lazima ujue. Okay, anafanya kazi gani, anaishi na nani, kwa sababu ukimfanyia upasuaji, akitoka hospitali ataenda kuishi maybe na watu wako na hiyo support system.
Aha.
So that's why kama wewe daktari unafaa kusikiza kwa makini na ulize hiyo maswali. Okay, ndio ujue anahitaji nini. Alafu ukimaliza hapo saa utamwangalia. Okay, umkague kutoka kwa kichwa mpaka kwa vidole za mguu, ndio uone kama kuna shida ya ukweli ama si ya ukweli.
Aha.
Alafu ukimaliza hapo sasa ndio mnaanza kuongea juu ya upasuaji. Unamweleza vile we mwenyewe unaona utamfanyia upasuaji, zile risks ama ile dangers zinahusiana na hiyo upasuaji na ile matokeo ambayo unaweza achieve. In that usiambie mgonjwa unaweza mtengeneza akae kama model na labda haiwezekani.
Aha, na haiwezekani.
So mnakaa mnaongea. That's why lazima mpate ile physical contact. Ndio sometimes napigiwa simu, mtu anaanza kuuliza maswali, namwambia tafadhali njoo tukutane ndio tuongee, ndio tunaweza elewana.
Njoo hospitali. Aha. Naam, shukran sana daktari.
Yes.
Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, tukirejea naona atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na upasuaji huu ambao walipata wa matiti, na msiende mbali.
As Dr. Ofweneke and Mama Kayai host unscripted true life relationship experiences on reality TV show Kupatana. Nia, Monday to Friday at 8 p.m. and Kupatana every Tuesday and Wednesday at 8:30 p.m. Terms and conditions apply.
Glovo delivers anything you want in minutes, like some crispy chicken. Download the app and order a Glovo.
Eat for 250 bob plus enjoy free delivery in select stores on Glovo.
You're sick and evil, Nancy.
Elena, don't say that. You're my friend.
I'm not your friend. Don't you dare say I'm your friend, Nancy.
Oh, Mom.
You must tell me everything you know about this gun, Norby. It's very important.
Well, I don't know much, but I'm sure this is the gun I found in Frank's house.
All right, but what the heck happened when you found the gun? Did anyone see you? Did you put it back where it was? Please try to remember, every detail counts.
In this?
Interestingly, we've never had an account with any other bank, and we don't intend to. It's good when you've got a trusted partner.
Welcome to the family, your home of all construction and manufacturing needs, because you can always bank on family.
For Dad, for justice. And no one has a right to get away with impunity or corruption. Stuff like this makes me angry. So we play them against each other with money.
Apart from the video that was sent to the young man, we have nothing.
This is not good.
There's a private detective that has been alerted. Going to the police will not be a good move right now.
Well, thank you for your time. How juicy.
Juicy. The Age magazine, found in the Business Daily every quarter, shall be published on the 31st of March 2022. We delve into how climate change and social justice are driving the market share as investors, financiers, suppliers, customers, and employees are now looking at companies with environmental, social, and corporate governance ESG credentials. To advertise in this magazine, contact Boniface on 0724 596 333 or email theage@ke.nationmedia.com. Grab your copy of the Business Daily or subscribe to the e-paper at epaper.nationmedia.
Alfresh, maziwa kamili, asili ya Kenya.
Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji. Unatazama NTV Sasa hii leo mtazamaji, tunaangazia upasuaji wa mapambo. Na Mlona, tukiendelea tuko tunaangazia sasa upasuaji. Umepata ushauri ukaamua sasa ni leo, ilikuwa ni lini, tarehe gani haswa, mwezi gani? Tueleze yote tujue.
Nilifanya upasuaji mwezi jana tarehe 25 nafikiri.
I think so.
Tarehe 25 February. Kwa hivyo nafaa kukaa wiki 6 ndio niweze kupona kabisa. Kwa hivyo nafikiri namaliza wiki 6 wiki hii Friday, Ijumaa.
Hebu tueleze
nitaweza kuonyesha watu after.
Una kazi wewe.
Naona raha sana.
Upasuaji wenyewe ulikuwaje?
Kwanza baada ya au maswali yote niliuliza, nilikuwa nimechoka yani ile zaidi ya zaidi. Nilikuwa naambia daktari kata yote. Kata yote utupe chooni. Akaniambia la, hivyo sivyo huwa mambo yanatendeka. Anakuangalia, anapima kila kitu, alafu anakuambia kulingana na yale maumbile yako, tutakata kiasi fulani, tukuachie kiasi fulani. Nikamwambia huwezi kata yote. Akaniambia sasa hii una ile hamu ya kukata sana vile umechoka, lakini hatuwezi kukata sana mpaka mwili wako ukakaa vile sivyo, na kuangalia vile maumbile yako, na huwezi kuwa uko flat chested na yet uko na hips kubwa nini makalio. Sasa lazima tupate ile proportion. Ikabidi mwisho nimekubali, manake kuna ule ujuzi ambao ako nao na kuna yale nataka, lazima tupatane mahali katikati. Siwezi kuja nikamwambia daktari fanya kitu fulani alafu kikawa vibaya niseme ni yeye alifanya makosa. Kwa hivyo ni vizuri wewe pia kama unaenda kumwona daktari umuelewe, manake ndio expert, ndio.
Tulivyokubaliana sasa ikawa ni ukweli, sasa tutakata, itakuwa hivi. Akawa anajaribu kunionyesha hivi ndio utakaa baadaye. Sasa nikakubali, nilikuwa sina wasiwasi, nilikuwa nimeongea naye masaa 4, si kidogo, si muda kidogo wa kuweza kuridhika na jambo. Sikushtuka, nikamwambia haya sawa tufanye, tumebook appointment next week Friday nitakuja. Nilimwambia mamangu, nimwambia nataka kufanya upasuaji na nitafanya next week, lakini sikumwambia siku gani.
Aha.
Maanake sikutaka panic, ashtuke, vile ni jambo nishaamua na nataka kufanya, hakuna kitu angesema kingefanya nisifanye. Na pia sikutaka kumweka katika mahali pa kuniambia usifanye alafu bado ni mkaidi nifanye.
Aha.
Sasa nilionelea afadhali tu nifanye, alafu nimwambie baadaye by the way nilifanya. Nilienda na rafiki yangu, nikamwona daktari, nikaingia theater, akaniambia upasuaji utachukua masaa kama 5 vile. Nikafanya masaa 5, nikaamka nikapata mzigo umeondolewa, wakawa wako pale kunielezea tumefanya hivi, tumetoa hii kiasi ndio hii, tumefanya hivi na hivi, uko na bandages kwa sasa, madawa ndio haya, usisikie uchungu, ku avoid infections, akanielezea kila kitu.
Aha.
Alafu nikasema sitaki kwenda nyumbani hiyo hiyo siku, waweza kwenda, lakini nikawa sitaki kuenda manake nilikuwa pia nataka nikae mahali kuna madaktari wananiangalia, ndio ile safety. Unasikia ni umeridhika vile nyumbani nina mtoto mdogo ambaye hataelewa kwa nini mami hataki kukubeba, mami hawezi kuinama.
Aha. Aha. Aha.
Sasa nikaonelea nikapale hospitali siku 3 waniangalie dawa, nikishaanza kutulia, nimepona, nimejihisi sasa nimeanza ile hata kiakili nimerudi mahali pale nataka kutulia, naweza sasa kwenda nyumbani.
Aha, umetulia. Aha.
Nilikaa siku 3, alafu nikaenda nyumbani. Sasa shida kidogo ilikuwa kulala hivi kwa mgongoni, maanake mimi nishazoea kulala na tumbo, lakini sasa ni kidonda wakati ule, huwezi kulala kwa tumbo, ukafinya ukaumiza.
Ah.
Sasa lazima ulale na mgongo. Sasa kidogo ndio ilikuwa shida tu siku 2 3. Baada ya siku 5 nikawa sasa naweza kulala vizuri na upande.
Aha, naam, shukran sana mtazamaji. Naelekea kwa mwenzangu Gabriel Kudaka ambaye yuko kule Eldoret anazungumza tu na Wakenya, atujuze tu kuhusiana na upasuaji huu na tupate maoni yao. Gabriel.
Na asante sana mwenzangu, bila shaka suala la upasuaji wa urembo limekuwa likiendelea kwa muda mrefu sana, na baadhi ya watu hapa bado kutaka kunielezea tu kuhusu labda suala hilo, mbona kina dada wengi wanaamua kufanya labda upasuaji wa urembo waongeze pengine makalio, mambo kama yale. Je, unaitwaje na ina maana gani kwenu? Mbona mnaamua labda kufanya zile cosmetics ndiposa mvutie zaidi? Mbona mnaamua kufanya hivyo?
Kwa majina naitwa Ann Wairimu, nafanya katika salon ya KJ Salon and Barber Shop. Watu wanafanya hivyo kuongeza urembo na pia sinafurahisha, hakuna mtu hataki kukaa vizuri at the end of the day.
Kwani jinsi ulivyo hauridhishi?
Inaridhisha, lakini pia ukipata opportunity ya kukaa vizuri zaidi utaichukua pia.
Na je, na wanaume je, wanafanyaje pengine?
Sorry?
Wanaume je, nao pia ambao labda hawana nywele kama mimi, kwa mfano kama mimi hivi, nao wanafanyaje pengine?
Au sasa wanaweza ongeza nywele, kuna dawa ya kuongeza nywele kwa kichwa. Kuna mafuta unapaka inaongeza nywele pia. Naam. Wanaweza tutembelea katika salon yetu pale KJN Salon, tunaweza pata kuwasaidia pia.
Je, gharama iko namna gani na iko affordable labda gharama ya kufanya kuongeza nywele kwa kichwa pengine iko affordable pesa ngapi kwa mfano?
Si affordable sana, lakini pia unajua ukitaka kitu pia lazima uilipie. Ni around kuongeza nywele ni hiyo mafuta ina cost kitu 1000, no 3000 hapo. Kwa hivyo si bei rahisi pia.
Na kando labda na mambo ya nywele, upande wa wanawake ni labda huduma gani nyingi ambazo nyinyi mnafanya kule kwenu?
Tuna offer services za pedicure, tunafanya waxing, massage, facial. Tunafanya microblading.
Na watu ambao labda ni weusi wangependa labda kuwa weupe pia pia mnawashughulikia pia wao?
Au hatusaidii watu kuwa weupe, tunafanya tu facial peke yake, labda facial inaweza wasaidia. Na
Sasa gharama labda ya mambo haya yote yana umuhimu gani pengine? Gharama yake inaweza iko affordable gharama yake pengine?
gharama yake ni expensive. Sasa sioni mbona watu wafanye hizo vitu juu it's not affordable at the end of the day. Naam. Kudaka, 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 kudaka. Naam.
Halafu na madhara nayo hakuna madhara yote pengine?
Madhara iko juu kuna wengine pia wanaweza kufa katika hiyo process. Kwa hivyo iko na madhara yake pia. Naam.
Hamna wataalamu ambao labda mna wataalamu ambao wanaelewa maneno hayo kwa vizuri, wataalamu ambao wanafanya kazi kwa vizuri?
Huko Eldoret sidhani kuna wanafanya vizuri, labda huko Nairobi.
Naam.
Basi ni hayo tu kwa sasa Kichuna, watu wengine pia sawa. Kando basi na huyu pia kuna baadhi ya watu ambao wanataka kuzungumza na sisi kuhusu mada hii ya kujirembesha kutumia njia ya mapambo, na nitaongea na mmoja tu pia hapa kidogo ili aweze kutuelezea. Mash mash mash, kama unanipata pengine njoo tuzungumza na mtu mmoja hapa pia kuhusu mambo ya urembo, tujue mbona wanafanya maneno ya upasuaji wa urembo. Mash, dakika moja tu tunazungumza Mash. Sawa.
Naam, shukran sana Gabriel Kudaka akiwa kule Eldoret. Mtazamaji, Joski Shams hapa anasema ni kutojielewa na kutojikubali. Unakubaliana naye Lona?
Hata ni maoni yangu, na mimi kama mtu ananifollow online atajua mimi napenda sana kuhubiri about kujipenda na kujikubali, lakini hiyo si kumaanisha kwamba kama kitu kinakuudhi ujilazimishe kukipenda ndio uonyeshe watu unajikubali.
Uishi nayo.
Wacha nikwambie, na hivi ndio nilikuwa nikiambia watu, mimi nilikuwa nikivaa sidiria hivi nikitoka napendeza, napendeza kabisa, si ati kidogo napendeza. Lakini je, nikifika nyumbani nitoe ile sidiria najisikiaje? Mbo, yanaanguka kwa tumbo, mapaja, matiti yako huku kwa mapaja. Sina raha. Kwa hivyo najimwaya mwaya kwa kila mahali.
Yanajimwaya mwaya.
Sasa kujikubali yenyewe hasa inamaanisha nini? Inamaanisha wewe kitu ambacho unakifanya kikufurahishe wewe mwenyewe, si watu huko nje. Maanake ningekuwa nafurahisha watu singefanya upasuaji. Watu walikuwa wananiona huko nje na nimependeza na kaa vizuri, nilikuwa sina shida yoyote. Lakini je, nikifika pale nyumbani, wakati niko peke yangu, wakati sifurahishi mtu mwingine, mimi nahisi vipi?
Unahisi vipi?
Sina raha. Kwa hivyo kujipenda ni kumaanisha nini? Kufanya kitu ambacho wewe kinakuridhisha, wadha watu wanakubali ama wakubali, kama jamii inakubali ama ikubali, kitu chako wewe mwenyewe ndio kujipenda. That's the definition of true love. Kujipenda, self love. Kwa hivyo watu wasikulazimishe ujipende na wewe mwenyewe unajua ukiwa peke yako hujaridhika, haujafurahia. Kwa hivyo si mambo na kwamba mtu ajikubali. Kujikubali ndio nini? Kitu ambacho kinaniudhi kila siku lakini nionyesha watu, oh, najipenda, najikubali. Kitu mimi si akinifurahishi, I do something about it. Ni kama weight, hujafurahia vile umenona, unakonda. Mbona watu hawasemi, oh, kwa nini unakonda si ujikubali?
Naam, shukran sana.
Unanielewa?
Aha.
Kujipenda ni kufanya kitu chako wewe mwenyewe.
Aha. Daktari, kwa wale ambao labda wamefika ukawapa ushauri, kuna yule ambaye ameketi akakusikiza akabadili nia yake wakati huo akasema sihitaji tena upasuaji huu, na labda tukiangalia upasuaji wa matiti kama anavyosema Lona, kuna kupunguza ambao walipunguza na kuna wale ambao wanakuja kwa sababu ya kuongeza. Tofauti ni ipi na kuna madhara yapi?
Of course, kwa wale ambao wanakuja, vile nimesema, si hata nakuja ndio hatimaye lazima ufanye upasuaji.
Aha.
Okay? Kwanza nakuja kusikize, na mimi akikuja kunisikiza nawaambia hata unaweza enda kwa daktari mwingine, uongee na yeye usikie vile atakushauri. Unaona? So kuna wengine anakuja unaongea naye anasema labda sihitaji sahi, naweza hitaji wakati mwingine.
Aha.
Sababu maybe ako na kazi ama anapanga kujifungua kwa sababu kuna mapambo ingine.
Aha.
Ukishafanya tena akienda kujifungua itakuwa shida.
Itakuwa shida.
Ama labda hana hela na vitu kama hizo. Ama wewe unaweza mshauri na mwambia kulingana vile nimeona hauhitaji, inaweza kukuletea madhara ingine.
Aha.
Yes. Na so kulingana na madhara hiyo inalingana na afya ya mtu pia.
Aha.
Okay. Tuseme kama kuna mtu amefanya upasuaji mara mingi. Okay. Maybe amefanya upasuaji wa tumbo mara moja, mbili, tatu. By the time anakuja kwangu maybe ni mara ya nne ya tano. Nitamwambia hapa inaweza enda vibaya. Okay. Kama kuna shida ya kiafya, kuna ugonjwa wa sukari, pressure ya damu na vitu kama hizo, naweza mwambia hapa kwa sababu ya hizi tunaita hii magonjwa mengine uko nayo, ukiingia huko theater unaweza pata shida, ama baada ya kufanya upasuaji kupona inaweza leta shida kidogo, unaweza kawia kupona kulingana na ile wakati tuna expect. So na ni vitu mingi tunaongea kuanzia kwa mgonjwa mwenyewe, tuseme hata damu yake maybe ni kidogo, amekuja ile tunaita hemoglobin level iko kidogo, tunamwambia hapana, hatuwezi fanya upasuaji mpaka iongezeke mpaka kiwango fulani.
Aha.
Vitu kama kunywa pombe, uvutaji wa sigara, hizo vitu zote zina affect ile outcome.
Aha.
Alafu pia sasa ukikuja hospitali yenyewe, okay, ile theater tunaenda kutumia lazima ikuwe na usafi wa hali ya juu.
Zile dawa tunatumia lazima zikuwe up to date, si ati zime expire. Ile machine tunatumia kumsaidia kupumua kama tunaenda kumlalisha, lazima tujue iko inafanya kazi vizuri. Na wewe daktari lazima uone the results hata before uanze. Kama huwezi ona ile na, I mean, hata nilimwambia kama siwezi ona ile results nataka, siwezi anza upasuaji mpaka nione the result. In my mind nimeona results. Alafu sasa kuna, alafu ni teamwork, sio daktari peke yake unafanyia kazi. So yule mtu anesthetist yule wa kulalisha lazima ajue hiyo kazi. Yule nurse mnaenda naye huku ndani na yule msaidizi wako mnafanya kazi, lazima aelewe hiyo kazi. Kama haelewi, then lazima utafute yule wanaelewa. Na baada ya kumaliza upasuaji pia sasa unamueleza nini inaweza fanyika baada ya yeye mwenyewe lazima afuate ile masharti unampatia. Ukimwambia nitakuona baada ya siku 3, lazima akuje baada ya siku 3 muone. Ukimwambia sitaki uoge, nataka maybe ufanye ile sponge bathing, sitaki maji iguze hapa mpaka maybe baada ya siku 5 mpaka wiki 2, lazima afuate hiyo maagizo. Na kama kuna vitu zingine tunataka afanye, kama tuseme alikuja tumefanya liposuction, baada hiyo tunataka afanye ile massage kutoa ile excess fluid, lazima afanye hivyo. So asipofuata hiyo maagizo, then tunapata hizo complications.
Na labda kuna wale sasa labda nataka kuongeza matiti, tofauti yake na kupunguza, labda kwa sababu wengi wana maswali, ni nini mnaongeza, na labda mwanamke baadaye anaweza kunyonyesha ama itakuwaje?
Wacha nianze na hiyo ya kupunguza kwanza kwa sababu ndio Lorna alipata.
Ndio,
Okay. Kupunguza unapata kitambo actually watu walikuwa nadhani kupunguza matiti ni mapambo. Of course matokeo ni mapambo mzuri, yeah? Good cause, but ukiangalia ile madhara ingine kuwa na matiti kubwa, sababu unapata kama ni mtoto mdogo wale wamebalehe maybe 16, miaka 16 mpaka 20, hiyo wakati wa kwenda shule hawezi enda shule kwa sababu anachekelewa na wenzao.
Na wenzake.
Hata shule hawezi fanya vizuri kimasomo. Wengine wanapata matiti ni kubwa, unapata ile sidiria wakivaa ile mishipi inawakata.
Inawakata.
Wengine wako na shida ya mgongo, kutembea ni shida. Hapa chini ya matiti unapata infections kutoka fungus. So hizo ni shida, ukichanganya unapata actually si ati wanahitaji mapambo but wanahitaji hiyo upasuaji kupunguza hiyo mzigo ya matiti. Lakini ukipunguza, hutaki kupunguza umwachie matiti ingine naangalia west, ingine naangalia east. Lazima uitengeneze iangalie vizuri. Sasa ndio nilisema tofauti kati ya kurekebisha na mapambo ni kidogo sana. Sasa kwa wale wanaongeza, unapata labda ile tunaita self image. Afya ya mtu iko na vipengele kadhaa. Kuna ile mwili, kuna akili na kiroho. So unapata mtu akili yake haija settle kwa sababu hii matiti yake anaona ni ndogo sana. So anakuja tunamwambia kuna vile tunaweza ongeza, kuna aina kadhaa ya kuongeza, but zile tunatumia most of the time ni mbili. Either tunatumia sehemu yako hiyo ambayo ni mafuta, tunatoa maybe kwa tumbo, tunaiprocess, tunaweka hapo. But kama huna mafuta ya kutosha, then tunatumia zile tunaita implants. Vile yule daktari mwenzangu kutoka Mombasa alisema, hizo most of the time zinatengenezwa na silicone. So kuna vile tunazieka alafu matiti inakuwa sawa. Kitu ingine wakati wanakuja kutuuliza maswali juu ya kupunguza ama kuongeza matiti ni kama anaweza nyonyesha. Unapata wengine wakuja maybe hiyo fertility period ya kujifungua. Si 100% ya kwamba utanyonyesha. Kuna risk huwezi nyonyesha.
Kwa hivyo pale ukienda uko 50-50, yani unajipeleka tu.
50-50. Yeah, unajipeleka. Hiyo yote tunakueleza. Nakwambia nikifanya hii kazi, chances are kuna vile unaweza kosa kunyonyesha. Lakini mtu akikuja pia ukimwangalia kulingana na ile, unajua utaalamu inaongezeka. Tunajua vile maziwa ya mtoto inatengenezwa. So kuna zile mbinu kupunguza matiti, kuna mbinu kadhaa. So kuna zile mbinu ukitumia hiyo mbinu unajua unaweza preserve up to 90% capacity ya mtu anaweza nyonyesha.
Nyonyesha.
Lakini usimwambie 100%.
Atakuja kukulaumu akishindwa kunyonyesha.
Labda.
Okay, Lona, hebu tueleze safari yako ya kupona hadi sasa. Najua bado hujafika kabisa, hujapona kabisa kabisa, lakini tueleze.
Yeah. Safari yangu imekuwa rahisi, lakini sipendi kusema hivyo maanake kila mtu atakimbia kufanya, alafu mambo yake yaende vibaya, aseme oh, alidanganya nini.
Kweli?
Mimi nimeeleza safari yangu, nimekuwa nikishare on my Instagram kila siku, naendelea hivi, najisikia hivi. Kusema kweli imekuwa rahisi sana kuliko vile nilitarajia. Nilidhani nitaumia. Sijasikia uchungu hata siku moja. Nafikiri ni zile dawa, sijui ulipata dawa gani.
Bado watumia dawa lakini.
Dawa zilikuwa tu the first 5 days, siku za kwanza 5. Baada ya hapo sijameza dawa yote, hata painkiller, sijameza chochote.
Na hakuna dawa tena? Hata dawa ya kupaka hakuna chochote?
Kwa sasa nafanya ile scar management ambayo ni ukipaka ile dawa ipunguze ile stitching, iwe ni kama after nafikiri about 5 months mtu atakuwa hawezi kujua kama nilifanya operation.
Oh.
Itakaa very natural, normal. Sasa hiyo tu ndo napaka. But simezi dawa yote, sisikii uchungu, nisharudi kazini. Baada ya wiki 3 nilikuwa tayari nisharudi kazini. Huwa nafanya outside catering, sasa nimeweza kupikia hata watu 1000 last weekend. Kwa hivyo ningesema imekuwa rahisi na ningejua hivyo ningefanya kitambo sana, lakini nimesema pia ni vizuri kuridhia, upate daktari ambaye anakufanya usikie kwamba I am very safe na nitafanya, na pia kipesa pia uweze ku afford.
Labda tukizungumzia gharama labda ya matibabu, kwa sababu labda kwa muda imekuchukua, itakuwa kwa sababu ya pesa, labda ulikuwa bado unafikiria, ama kwa watu wengine itakuwa pia ni gharama ya matibabu.
Naweza kusema ikifikia mahali pa kufanya kitu ambacho kinakufurahisha wewe mwenyewe, hakuna gharama zaidi ya vile unaweza. Watu wananunua magari ya mamilioni, watu wanajenga manyumba makubwa. Kama ni kitu kinakufurahisha wewe mwenyewe, gharamika. Na usiende kwa daktari akwambie kitu ni 1 million, umwambie nina 200,000. Aya, kama unataka ile service, gharamika, gharamika, ni kitu chako wewe mwenyewe, unajipenda. Mimi sielewi mbona watu wanapenda wanunue vitu, magari, manyumba, nini waviache hapa wakifa, lakini kitu chako mwenyewe unaona ni kama unapoteza pesa. Ni wewe mwenyewe ndio unatafuta hizo pesa, na bora una raha, umeridhia, utatafuta zingine zaidi na utaweza kufanya mambo mengine yote. Kwa hivyo kwangu kigharama ilikuwa si shida. Hata ingekuwa milioni 10 ningetafuta, maanake ni jambo nilitaka sana kufanya. Lakini kupata si mambo na pesa peke yake, lazima pia uwe tayari, maanake weza ni upasuaji tu kama wote ule una madhara yake, weza kufanya ukakosa kuamka. Uko tayari? Uko hapo in your life mahali unasema yenyewe nikienda ikitoka vizuri good, nikifa pia niko sawa. Sasa lazima pia uwe tayari kusema anaweza kwenda pale ikawa na side effects, mambo yakafanyika. Usiende blindly ukisema oh, mama Bobo alifanya na ikawa vizuri, kwa hivyo hata mimi nakimbia kufanya. La. You have to be mentally prepared kufanya ile jambo. Kwa hivyo kipesa sitataka kuzungumzia sana, kwa sababu nasema kama ni kitu chako mwenyewe, gharamika dada. Gharamika, lipa vizuri, get the best service.
Na ushasema basi. Daktari, gharama ya upasuaji labda tutazungumzia baadaye. Kwanza nataka tu tuzungumzie swala hili. Upasuaji haswa, kuna wale ambao wanasema kupunguza mafuta ya tumbo, wanasema liposuction, Na kuna tummy tuck.
Yes.
Kuna tofauti ya mambo hayo mawili? Na labda mtu akitaka kufanyiwa anafanyiwa vipi?
Yes, ndio, kuna tofauti kati ya ile tunaita liposuction na ile tunaita tummy tuck.
Aha.
Ukiangalia especially vile mwenzangu alisema kutoka Mombasa, wale wanahitaji hizi huduma sana sana ni wanawake. Kwa nini? Kwa sababu ya wengi wao wanakuja baada ya kupata mimba na kujifungua. Sa ile hali ya kupata mimba, ile ngozi na ile misuli iko mbele ya tumbo inalegea.
Nalegea.
Sasa alafu pia mafuta ina accumulate, inaongezeka huko. So kuna hizo vitu tatu ambazo tunaangalia. Kuna ile misuli, kuna mafuta na kuna hiyo ngozi.
Aha.
Sasa kuna wale unapata maybe maumbile yao ile misuli bado iko intact, haikulegea sana, na ngozi haikulegea sana. Ile ilifanyika ni mafuta iliongezeka sana. Sasa nakuja tunatoa tu mafuta na ile ngozi inabaki na misuli iko na enough strength na matokeo inakuwa mzuri. But kuna yule atakuja akwambie mimi nataka liposuction, kutoa mafuta pekee, umwambie nikitoa mafuta pekee, hii ngozi yako na misuli yako imelegea, itabakia tu hapo.
Itabaki hapo.
So lazima tutoe hiyo ngozi excess, alafu pia misuli tu tuitengeneze ikuwe taut.
Aha.
Okay? Jambo lingine na nataka nisisitize, urembo na kurekebisha tofauti ni kidogo, kwa sababu kati ya wale wanawake wengi ambao wanakuja kufanyiwa tummy tuck, a good percentage up to even 60% unapata wako na zile tunaita hernia.
Aha. Ah.
Unapata kwa sababu ya ile kulegea, kuna pande moja imefunguka na matumbo inatoka hapo.
So lazima kwanza turekebishe hiyo hernia, ndio tutengeneze misuli vizuri.
Mhm. Mhm.
Sasa urembo inakuja baadaye, baada ya kurekebisha hiyo tumbo.
Mhm.
Urembo inakuja baadaye, ndio unatoa hiyo ngozi baadaye.
Mhm.
Yeah.
Na awali ulikuwa umezungumzia swala la mtu kufanya upasuaji sana, labda inachangia wakati mwingine mtu labda madaktari kutopendekeza wafanyiwe upasuaji wa mapambo. Tuseme kama mwanamke ambaye labda amejifungua kama mara tatu mara nne kwa upasuaji, mwanamke kama huyo bado anaweza fanyiwa upasuaji huo ama labda kupunguza mafuta au kurekebisha misuli?
Actually hao ndio wanahitaji upasuaji. Ile nilikuwa nasema unapata mtu ameenda akafanyiwa liposuction, akaenda, unajua ukifanyiwa liposuction tunakuambia usiende ukakae tena ukaanza kula vibaya, usifanye mazoezi.
Aha. Oh, kwa hivyo kuna maisha tena baada ya hapo, kurekebisha kama ni lishe bora.
Yes, yes.
Ehe.
Usiende ukajiachilia. So wengine wanaenda wanajiachilia, ile mafuta inarudi.
Mm. Aha.
Sasa anakuja tena tunatoa.
Ndio njia rahisi hiyo sasa.
Yes. Anaenda tena, anarudi. Ukikuja mara nne nitakwambia hapana, kwa sababu tukitoa ile mafuta kuna changes zinafanyika hapo.
Aha.
Next time ukikuja zile tissues ziko ngumu kidogo.
Ah.
So ukijaribu kukata unaweza bleed sana.
Aha. Aha.
Okay? So ndio tunasema hizi repeated procedures.
Mhm.
Hata wanawake wanafanya hiyo upasuaji kupata mtoto.
Aha.
Hao ndio unapata wanahitaji hiyo zaidi kwa sababu ile upasuaji ya mtoto inafanya ile mahali inakuwa legevu zaidi.
Mm. Aha.
So hiyo ndio tunaenda kwanza tunarekebisha. So upasuaji inalingana na upasuaji.
Mhm.
Ile hata uuliza madaktari wa wanawake atakwambia ukifanyiwa upasuaji ya kujifungua mara mbili tatu usiendelee.
Mm. Aha.
Kila mtu atakwambia kuna limit. Hata sisi ukikuja kwetu ukitaka surgery fulani tutakwambia hatuwezi fanya zaidi ya.
Naam, tukimalizia malizia sasa. Mhm. Na Mlona, tukimalizia kabisa ushauri wako labda kwa ufupi tu.
Kwa ufupi naweza kusema hivi, kama ni kitu unakitaka we mwenyewe, ndani ya roho yako uko tayari kufanya, usisikize watu wengine.
Mhm. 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 Mhm.
Watu watakwambia oh, usifanye, oh, fanya hivi, lakini uamuzi ni wako.
Mhm.
Na wewe jipende, jipende dadangu, jipende, jipende.
Afya ni yako pia.
Afya ni yako, mwili ni wako.
Ehe.
Ukisherehekea hivi kama vile mimi nasherehekea hivi bila sidiria.
Mhm.
Halo. Hiyo raha nasikia, ningetamani kila mtu asikie, manake nilijamulia, nikafanya na nikapata kile nilikuwa nikitaka.
Raha. Aha. Mhm. Mhm.
Life ni short bana, ishi vile unataka, usisikize watu wengine, jifurahishe.
Naam, shukran sana Lorna Mweu na Daktari Matwa Christopher. Shukran sana mtazamaji, na ni hayo tu kwa sasa. Naitwa Nuru Abdul Aziz. Usikose kutazama taarifa zetu mwendo wa saa 7 kamili.